Leo hii mimi nang'aa hivi nakula suti ya milioni, afu tena baadaye Simba afe. Akianza kufa yeye una haha.
MB Dog Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Enjoy.
Hili linafahamika kwamba sisi Wasafi hatuna jambo dogo. Kikiwa kipele itakuwa jipu. Ikiwa jipu itakuwa donda. Yaani hakuna jambo dogo. Ndio Wasafi ilivyo. Yeah. Kama nilivyo sasa hivi huwezi kuniboost ovyo ovyo kuhusiana na matangazo, kuongea. Niombe radhi waandishi wa habari walionipigia simu wiki yote, ilikuwa busy na kazi. Kunihoji, unajua mtu anakupigia simu hoji, ni kazi yake na nawaheshimu sana, lakini nilikuwa niko busy na kazi, nikamwambia jamani niko busy, nimesafiri nini. Kwa hiyo niombe radhi waandishi wa habari kwa sababu mwandishi wa habari akiwa anakuhitaji unamletea pause. Ukiwa una jambo lako la kiki unamtafuta mwandishi wa habari. Kwa hiyo tuombe radhi, lakini niwape hongera sana kwa kazi mnayofanya.
By the way, kuna watu, kuna call kwa mwongeo alichukulia negative baada ya kusema bora uanze kufa wewe alafu apatie Diamond. Kuna watu walimind kauli. Tuwekee sawa mzee wangu, ulikuwa unamaanisha nini pale hasa?
Kawaida ya binadamu, mtu ambaye ana play part yako ya maisha, mtu ambaye anakusaidia maisha yako, akianza kufa yeye una haha. Kwa hiyo mimi bwana nianze kufa mimi ili nisihae. Unajua hamna kitu kutoa boko. Leo hii mimi nang'aa hivi nakula suti ya milioni, alafu tena baadaye Simba afe, alafu unaonekana uko mtaani umechoka, watu wanasema si ndio hizo Azam huyo. Kwa hiyo ile mimi sitaki hiyo, nataka nikifa nife mwisho mzuri sana na nife nikiwa na heshima yangu kwa sababu ya Diamond Platnumz, na Mwenyezi Mungu Diamond ampe roho ya kutoa, awasaidie watu wote, nyinyi mliokuwa hapa na wengine ambao wako mitaani, wengine awasaidie, kwa sababu ni mtu ambaye anatoa, na Mwenyezi Mungu ampe riziki ndefu, ampe maisha marefu, awe mtu wa mwisho kufa.
Hivi by the way, ili mtu awe karibu na watu wa WCB, vitu gani ambavyo anatakiwa azingatie?
Kwanza asiwe mnafiki. Pili ajitoe ye mwenyewe. Anaposti, ana show love, ana support, anapambana. Tunaona ukiwa unapambana, si tunaona. Hii Cheka kwa ikapambana na watu wake, tukaona. Mtakuwa tukakaa naye chini, tufanye kazi. Kwa ukiwa unafanya kitu, Simba naona. Simba akiona anafanya kitu. Yeah.
Kwa Simba ni mtu ambaye ana support sana vijana.
Yeah, yani Simba ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Ndio maana Baba Levo ametoka mkoani alipokuja hapa mzuri, anaongea vizuri, ni mtu ambaye msanii, ana pumzi, ana comedy. Kwa hiyo na Baba Levo usikae mbali. Njoo kae hapa nikuajiri, upate hela ya kula. Kwa ni mtu ambaye anapenda kipaji cha mtu kisipotee.
Okay, by the way, tumeona juzi kati bwana, baada ya Rayvanny kupata majanga, kuna msanii ambaye hamkupenda kumtaja jina, alikuwa na support sana upande wa Kajala. Issa Azam hakutia neno lolote, tunataka leo Issa Azam atie neno.
No comment, no comment kuhusu swala hilo. Na sisi tuko sasa hivi tunawaza show ya Mbosso tarehe 13. Tuna show ya Simba tarehe 6 Addis Ababa. Kwa hiyo tuko busy na show na mazoezi ya show. Tuko busy na show hii hapa ya Cheka Tu leo inaisha. Najua leo Simba anakuja muda wote hapa, tukuwepo hapa. Kwa hiyo tuko busy na kazi za show, lakini no comment kuongelea mambo ya kiki kiki nini, no. Yeah.
So kuna watu kazi kutafuta kiki tu.
Watu wapo wanatafuta kiki na maisha yalivyo haya ni maisha ambayo kiukweli kabisa kama wanatafuta kiki utafeli. Tufanye kazi, wasanii wawe wengi, tupambane, na mkipambana kiukweli kabisa tutasikia raha kwa sababu nchi itaenda mbali na nchi itavuka kabisa, kwa sababu mkiwa wengi wasanii na mnapambana mnafanya kazi, sisi tutafurahi. Yeah.
By the way, kuna baadhi pia vitu kwamba inasemekana kwamba kuna baadhi ya vifaa vya WCB vya Wasafi FM sio vya kwenu Wasafi. Kuna msanii ambaye vilikuwa vya kwake mnavitumia na juzi kati alizungumzia. Kwako hizo unasemaje?
No comment, no comment, no comment kwa sababu kwa kitu kiambiwa unaambiwa ukiwa baharini unaoga, chizi akichukua nguo zako ukimkimbiza chizi unakuwa wewe ambaye unamkimbiza. Kwa hiyo no comment, sisi ni watu wazima. Chizi akija baharini kuchukua nguo zetu sisi tunatulia, tunaita mtu ambaye ana nguo atuvusha nguo zetu. Kwa hiyo no comment, hatutoi kiki, hatumuongelee mtu, tufanye kazi, tukutane kwenye mzigo, tukutane benki. Yeah.
By the way, mimi nashukuru sehemu yako bwana Issa Azam.
Ya, nawashukuru sana waandishi wa habari, Mungu awape maisha marefu. Anayewadharau basi ajue huyo atapotea.
Mzee wangu Sole, naomba tuongeze ili kidogo na tutoke nje ya box kama itakupendeza. Kuna jamaa ambaye anamiliki AK ya samaki mchanga na tumeshuhudia Diamond jinsi ambavyo anawaweka karibu watu wake. Juzi hapa kamnunulia mtu gari. Huyu jamaa ambaye anamiliki AK ya samaki mchanga, hivi vitu anaviweza ama ni kujikosha tu fulani hivi?
Alopewa gari ya ST unamzungumzia na yule anaitwa Braves.
Perfect SK.
Ya Braves ni mtu ambaye kapambana, mtu ambaye mvumilivu, mtu ambaye hana makuu, mtu ambaye kasoma, ni IT ambaye anajua kazi yake anayofanya ofisini. Kwa hiyo sisi wenyewe tumefarijika, tumefurahi sana. Unajua unakuwa na mtu ofisini akipewa zawadi, wewe unasikia raha kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa, ana uvumilivu, ana tamaa. Kwa hiyo tumefurahi sana sana. Yaani kupewa ile gari ni hazi yake na tumefurahi sana. One love.
Dar es Salaam, usingekuwepo nyinyi mimi nisingekuwepo. Usingekuwepo nyinyi leo tamasha hili lisingekuwepo. Usingekuwepo nyinyi kusingekuwa kuna Wasafi Media kabisa. Kweli sio kweli? Wanangu mmenisapoti tangia naanza natokea Tandale, uongo sio kweli? Siku zote hamjaniacha, kila siku nakutana na changamoto mbalimbali, lakini siku zote mko na mimi. Na nyinyi ndio mnanipa mimi moyo kuendelea kupambana wanangu. Na mimi nikiangalia sura zenu naamini kabisa kuna watu watakuja kufanikiwa zaidi hata mimi nilipofika hapo. Kama unaamini siku moja utafanikiwa, weka mikono miwili juu tuone. Alafu sema naamini siku moja nitafanikiwa. Alafu ushushe hapa ulete juu tena. Ushushe hapa ulete juu tena. Hapa mimi nikitazama naona kabisa nyinyi kuna watu wanafanikiwa kesho na kesho kutwa hapa. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata akiungana matusi kututukana, kuja Dangote baba lao, Simba baba lao. Aje anasema tumeimba sana, sasa tunataka tuwashe moto. Mna mizuka au niwaache wanangu mkapumzike? Mizuka mnayo wanangu?
Mtumishi wa Mungu mzee wa upako, labda una lipi la kuzungumza kuhusu PTV Tanzania?
PTV ni chombo cha habari kizuri kwa sababu ni miongoni mwa online chache ambazo haziandiki habari za uchochezi, habari za kutunga tunga, hawarushi vitu kama hivyo. Ni TV ambayo inajitahidi kuzungumza mambo ya ukweli, yale ambayo yamefanyika, si wapotoshaji kuhusu vita ya corona. Ni watu ambao wanazungumza ukweli kwamba corona utaishinda. Hawa PTV wapo. Kwa hiyo nasema muendelee hivyo hivyo. Mnapofanya mambo ya habari, huo moyo wa uzalendo mlionao wa kuweka maslahi mbele ya nchi, basi muendelee kuwa nao. Na Mungu awasaidie sana. PTV Tanzania, Mungu awabariki.
Asante sana.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Enjoy.